Lakini nini Yesu anazungumza? Anasema saa inakuja ambayo hamtomwabudu tena Baba Yerusalemu, wala katika milima hamtaabudu tena Yerusalemu. Saa inakuja ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Ile madhabahu iliyopo Yerusalemu na lile hekalu na madhabahu iliyopo Yerusalemu, Mungu atavihamisha kutoka Yerusalemu na ataviweka ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo watu hawatakuwa na haja tena ya kwenda Yerusalemu, bali ibada ya kweli Mungu atakuwa anaipokea kutoka kwenye mioyo ya watu. Na Mungu amekwisha kuihamisha ile madhabahu, ameiweka kwenye mioyo yetu. Badala ya kwenda Yerusalemu, kwenda kuabudu Yerusalemu, Mungu sasa anatarajia kupokea ibada ya kweli kutoka katika madhabahu iliyopo ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba waabudu halisi hawatoenda Yerusalemu, waabudu halisi hawatoenda Maka, waabudu halisi hawatoenda milimani, waabudu halisi Mungu atataka kuona ibada yao ikiabudiwa kutoka ndani ya mioyo yao. Maana Mungu anasema, maana Baba anawatafuta, Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu, watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Wajua, Paulo anasema nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho pia. Nitaomba kwa roho, kwa akili, nitaomba kwa roho pia. Kwa tunaimba kwa akili, tunaabudu kwa akili kuendana na muziki na vitu vingine, lakini Mungu anataka tuabudu pia katika roho. Maana ya kuabudu katika roho, maana yake mioyo yetu iwe inaungana na kile tunachokisema. Ukisema Mungu unastahili, mioyo yetu iseme Mungu unastahili. Kwa midomo yetu tukisema Bwana unaweza, mioyo yetu iseme pamoja Bwana unaweza. Kwa midomo yetu tukisema hakuna Mungu kama wewe, na mioyo yetu ikiri kwamba hakuna Mungu kama yeye. Jamani, Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anaitazamia, ndio ibada ambayo Mungu anaitazamia kutoka katika kanisa la sasa. Biblia, nakumbuka miaka michache iliyopita sisi tulikuwa tupo wadogo wadogo. Nakumbuka zile ibada zilivyokuwa zinafanyika. Juzi nilikuwa natafakari nikajisikia vibaya sana. Nakumbuka namna ambavyo wazazi wetu, mimi nimepata neema, nimezaliwa kwenye wokovu. Kwa hiyo nimeona wazazi wetu miaka ile, sisi tupo wadogo wadogo, walivyokuwa wakisema tunamwabudu Mungu, walikuwa wanaimba, walikuwa wanaomba, machozi yanawatoka, walikuwa wanaomba, majasho yanawatoka na makamasi yanawatoka, walikuwa wanagaragara, hakukuwa na simenti, lakini walikuwa wanaomba, walikuwa wanajiachia. Lilikuwepo lile bubujiko la Roho Mtakatifu katika mioyo yao. Nikaona ya kwamba kati ya vitu ambavyo tunapoteza katika kanisa la sasa ni bubujiko halisi la Roho Mtakatifu, ambalo ndilo ibada ya kweli. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu yeye katika roho na kweli. Lile bubujiko la Roho Mtakatifu ndilo ambalo tunalitamani lirudi tena katika kanisa. Natamani mchana wa leo mimi na wewe tufanye maamuzi.